Hapa.
Huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku 16 za kutoa hamasa dhidi ya ukatili wa kijinsia, wito umetolewa kwa serikali kuimarisha sera na sheria zinazowalinda wanawake na wasichana dhidi ya unyanyasaji wa kidijitali. Wakihutubia eneo bunge la Kisauni wakati wa hafla ya hamasa iliyowaleta pamoja vijana kupitia michezo na majadiliano, washikadau wamesisitiza umuhimu wa wazazi, walezi na jamii kwa jumla kufuatilia na kuwekeza na kuelekeza matumizi bora ya mitandao ya kijamii miongoni mwa vijana ili kupunguza hatari zinazowakumba. Zaidi ya hayo, wavulana 30 na wasichana 30 walishiriki katika mpango huu kupitia kundi la Kisauni Social Justice Center linalolenga kuwajenga vijana kimaadili na kuwawezesha kukabiliana na changamoto za kidijitali.
Yale mambo ya GBV zote venye ziko na haki, tunawakumbusha pia usikae kule ukakuwa blackmailed, ukaambiwa basi kama utanifanyia hivi nitatoa hizi picha zako za ngono. Na wahusia pia wamama na watoto wa kike, jua thamani yako, your dignity matters a lot. Wakati ule katika zile starehe uko wewe peke yako, lakini jua umebeba jina la wamama wote duniani, umebeba jina la familia, umebeba jina la watu wengi sana ambao wanakuzunguka.
Ni activity ambayo imeanza toka asubuhi, ni 16 days of activism ambayo leo timu ambayo tunaongelea ni jinsi gani ambayo tunaweza kumaliza masuala hivi na kidigitali kwa upande wa video hizi chafu chafu, waweze kujiepusha, kwa sababu ni kitu ambacho kimeathiri jamii. Sasa kina wazazi wanalia, jamii inalia, kina dada wanatumia miili yao ili kuweza kujipatia nao kipato. Ndio maana tukaja na hii idea leo kama Kisauni Social Justice Center na vikundi vingine tofauti ili kuweza kuangalia jinsi gani ambapo tunaweza kumaliza hili swala.
Ningependa kuwaelezea wakina dada wenzangu ya kwamba tuko na sauti na pindi utakapozungumza utaweza kusaidika, maana katika hizi spaces unaweza pata kuwa labda uko na mtu wako amekwambia kuwa mtumie zile picha na akaweza kuzifanya katika vitu ambavyo wewe kama mwanamke utapata aibu ama mwisho utakwenda kujiua. Lakini tutakapozungumza safe spaces tuko nazo nyingi sana, na ningependa kuwahimiza kwamba tuongee.